Wanachuoni wakubwa wa zama zetu, hapa nitawatajia wanachuoni wawili ambao mwawasikia mno. Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katangaza msimamo wake wazi dhahiri kabisa alipoulizwa, je, hawa wataalamu wa falaki wanaotumia mahesabu kauli zao zizingatiwe? Jawabu akalizungumza katika nukta mbili. Asema katika hali ya kuthibitisha mwandamo, wakisema kwamba siku fulani utaandama mwezi, anasema kwa kauli kama hii itabidi sisi tuangalie ule mwezi, kama hatukuuona basi hatutambui kauli yao. Si wametuambia siku fulani, tarehe fulani, saa fulani mwezi utaandama, tukitoka dunia nzima haupo, basi hatutambui kauli yao. Lakini kinyume chake anasema wakithibitisha istihala, kutoandama mwezi, basi tuchukue kauli yao. Hii ni kauli ya mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa ambaye amefariki, Allah yarhamuhu. Kwa nini anasema? Wakisema wao kwamba safari hii mwezi utazama kabla ya jua, hata aje nani aseme kauona mwezi, tusikubali. Hata we mwaminifu namna gani, tusimkubali. Na vile vile mwanachuoni mwingine Sheikh Abdallah Muni ambaye ni mmoja katika, yuko hai mpaka dakika hii, ni mmoja katika wanakamati wa kamati ya Hayatul Ulama, jopo la wanachuoni wakubwa, ndio msimamo wake. Na hili si jambo siku hizi, mambo yote yamo ndani ya mitandao. Kwa wale wanaofuatilia akaunti yangu, yote haya nimeweka, na pia kwa mtu anayetaka basi namba yangu imekuwa yajulikana ya simu, aniambie, nitamrushia mimi fatawa zote mbili. Kwa hiyo kutokana na kauli hii, siku ile ambayo iliambiwa kwamba mwezi hauwezekani kuandama, marakizi dauli zote zinahusiana na mambo ya falaki zimesema tarehe 29 ya mwezi huu hakuna uwezekano, na hatuwezi kuwatangazia Waislamu jambo la mashaka, kwa sababu yakini ndio inatakiwa itangulizwe.